Unaingilia kati. Mchana kama huu mnamwambia Mungu, katikati ya shughuli zangu ingilia kati.
Oh yes. Amen.
Maombi ya mchana. Asubuhi kabla sijaanza mambo yangu, Mungu tangulia mbele.
Amen.
Mungu ingilia kati, tangulia mbele yangu.
Amen.
Maombi ya jioni unavuka ng'ambo.
Oh yes.
Unavuka.
Ng'ambo.
Ndio wengi hawavuki ng'ambo kwa sababu wafahamu siri ya maombi ya jioni. Unajikuta uko vile vile, uko ng'ambo ya huko, mawimbi ni mengi yanakupiga, unashindwa kuvuka ng'ambo. Yesu alipotoka mlimani, bahari haikumzuia.
Yes.
Na ilikuwa jioni.
Yes.
Wanafunzi walitangulia, walishindwa kanuni ile ya maombi ya jioni, wao wakatangulia tu kichwa kichwa. Mwisho wakaanza kupigwa na mawimbi, lakini anayefahamu siri ya maombi ya jioni akaja na upako wa kutisha.
Yes. Amen.
Anatembea juu ya maji.
Yes.
Yaani manake bahari na matatizo aina yote hawezi kunizuia. Huwezi zuiliwa.
Oh yes.
Maombi ya jioni. Pokea upako wa maombi ya jioni.
I receive it. Hey. Hey.
Usiku unaingilia kati mitandao yote ya kichawi.
Oh yes.
Unaharibu frequency zao.
Amen.
Unavuruga barabara zao katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Unasema natawanya na haribu hizo barabara zao unazozitumia za ndege zao za kichawi. Nazivuruga hizo barabara, naweka wingu la giza. Amina.
Amina.
Naweka nini? Lile wingu ambalo lilipiga wa Misri, giza likawa kwa Wamisri, naliweka kwenye anga la kichawi.
Oh yes. Yes. Amen.
Yaani anga liwe, angalau liwe giza. Wakija na nyungo zao washangae wameingia, wamepoteza njia. Alafu wagongane kule hewani, waanguke juu ya mapaa ya mabati.
Amen.
Sema na wavurugia angalau
Na upungi angalau Yesu.
kwa jina la hey. Prayer point nyingi kweli.